Be strong in prayers. Be strong in righteousness. Be strong in giving. Finally, brethren, be strong in the Lord. Be strong in the Lord. Amen. Leo nataka niwaonyeshe Elijah, a man who was strong in the Lord. Somebody say Elijah, a man who was strong in the Lord.
Man was strong in the Lord.
Pasada utatusomea pale. Tumefika wapi? 42. Basi Ahabu akainuka ili ale na kunywa, naye Elijah akapanda juu ya mlima mpaka kilele cha mlima Karmeli, akasujudu kifundifundi, akainama uso mpaka magotini. Hao wanaenda kulala, hao kukula. Huyu ameenda kukula na huyu mwingine naye anaenda kupanda mlimani aombe, atafute Mungu. Kama unataka maisha yako yawe tofauti, wengine wakikula, kuna saa unafaa utenge ya praying and fasting. Leo nimeombea mama akaniambia, niliota usiku mzee wangu ako praying and fasting, na niliona anakunywa tu maji na biscuit, akaniambia anafunga. Nikamuuliza, umeelewa na hiyo ndoto? Akaniambia hapana. Nikamwambia enda umuongeleshe, kama ni wa kanisa afunge na aombe, kuna jambo iko mbele yake inahitaji praying and fasting. Unajua vile aliniambia? Akafunguka macho sasa, akaniambia, Pastor, do you know last month mzee wangu ameshikwa na askari. Aliletewa na mtu na simu, akamwambia hii simu ni yangu, nipe 5,000 na ukae nayo nitakuletea. Hiyo wiki ingine akamwambia niongezee ingine 5. Hiyo ingine simu ya 60,000. Hiyo ingine akamwambia nimeshindwa, wewe tumia hiyo simu. Kuweka line yake tu hivi, askari tu. Ka done. 100,000 zimepotea. Nikamwambia mwende mwambie aombe tena, maana kuna attacks zingine inakuja. Nikamwombea. Kuna attacks zingine zinakuja, Mungu anatuonya, lakini kwa sababu ya kukula mavokando na umena ngorongoro mbili sote unachemsha, unakosa kusikia sauti ya Bwana, maana hauna time na Mungu. Na Mungu alikuwa kuonye kwa hiyo ndoto. Pasa nimeota na hata sikumbuki. Hiyo ni shaini moja ya kukula sana. Umeota na ufanye nini? Hiyo ni saini moja ya kuona shana, unakula sana. Unaota na ufanye nini? Na ukumbuki hiyo ndoto.
Ukumbuki.
Hebu inua mkono, sema Baba, wengine wakikula, nipe saa, nipe siku za kutafuta uso wako.
Baba, wengine wakikula pesa tafuta uso wako.
Inua mkono, sema nakataa kushambuliwa, nakataa kukaa kwa giza.
Nakataa kushambuliwa, nakataa.
Haufai, kanisa haifai kukaa kwa giza. Unafaa kufunuliwa. Kama kuna hatari unafunuliwa. Sema amen.
Amen.
Ndio maana maandiko inasema Elijah, tusomee hapo sasa mbele 41. Tusomee kila mtu asikize.
41.
41.
Baada ya hayo Eliya akamwambia mfalme Ahabu, nenda ukale na kunywa,
Baada ya hayo akamwambia mfalme Ahabu, enda ukale na kunywa,
nasikia kishindo cha mvua.
nasikia kishindo cha mvua. Simama hapo. Watu wanaoomba na kutafuta uso wa Bwana watasikia sauti ya vitu haziko, wataona vitu kabla hazijafanyika. Alisikia sauti ya mvua na kulikuwa na ukame wa miaka 3.5, na yeye anasikia sauti ya mvua na kuna ukame. Geukia aliye karibu naye mwambie, ukiingia ulimwengu wa kiroho utaona vitu haziko, utasikia vitu haziko.
Nasikia vitu
Ndiyo maana kwa ndoto Yusufu akaonyeshwa akiinamiwa. Mungu afungue macho yako, hautakuwa unapatwa na mambo katika giza. Inua mkono, sema nakataa kushambuliwa.
nakataa kushambuliwa.
Kabla hujashambuliwa, Mungu akuonyeshe kuna watu wanapanga kukushambulia.
Amen.
Utaharibu hiyo mipango yao, maana uko na Mungu anayekufungua macho.
Amen.
Elijah anasikia sauti ya mvua, kuko na ukame miaka 3.5 bila mvua, na anaambia Ahabu, amuka ukule na ukunywe, maana nasikia sauti ya mvua. Ni lini utasikia sauti ya baraka yako? Kabla haijaonekana.
Amen.
Wengine hawaioni, lakini wewe unaisikia.
Amen.
Hata wanakuambia hii maombi yako unaomba, unamwambia kuna sauti nasikia, acha niendelee kuomba. Sema amen.
Amen.
Kuanzia leo uanze kusikia hiyo sauti.
Amen.
Sauti za duniani zinaweza ongea, lakini kama uko na sauti ya mbinguni, hata duniani waongee, utaendelea na imani, utaendelea na utakatifu, utaendelea na maombi, utaendelea. Sema amen.
Amen.
Inua mkono, sema Bwana Yesu, nipe hiyo sauti.
Bwana Yesu.
Soma tena.
Nipe. Baada ya hayo, Eliya akamwambia mfalme Ahabu,
Baada ya hayo, Elijah akamwambia mfalme Ahabu, nenda ukale na kunywa, mi nasikia kishindo cha mvua.
nenda ukale na kunywa, nasikia kishindo cha mvua.
Na saa hiyo kuna 3 years and a half without rainfall, kuna ukame, kuna njaa, lakini yeye anasikia sauti ya wale wengine wanasikia sauti ya njaa, wale wengine wanasikia sauti ya kukufa.
Mvua.
Do you remember the time mwanamke alimwenda, Elijah alienda kwa mwanamke akamwambia, ninaokota kuni hizi nipige kaunga ya ngumi tukule tukufe. Yeye anasikia sauti ya kukufa. Leo naomba Bwana akubadilishie sauti unaosikia.
Amen.
Kama unasikia sauti mbaya, tunaiofataa, tunaikataa sauti ya mbinguni.
Yes.
Kuanzia leo anza kupokea sauti ya mbinguni.
Amen.
Wengine wakisikia hakuna njia, wewe unasikia kuna njia. Wengine wakisikia haiwezekani, wewe unasikia inawezekana. Jipe moyo, nitakuwa pamoja nawe.
Amen.
It is possible.
Amen.
With God all things are possible.
Amen.
Aya, soma 42.
Basi Ahabu akaenda zake kula na kunywa.
Basi Ahabu akaenda zake akiwa akaenda kula na kunywa.
Kula na kunywa. Naye Eliya akapanda juu ya kilele cha mlima Karmeli,
Naye Elijah akapanda kwa mlima, kilele cha mlima Karmeli.
na huko akainama hadi chini na kuweka uso wake katikati ya magoti yake.
Na huko akainama akapiga magoti na akaweka kichwa chake katikati ya magoti. Mtu wako na kitambi, usijaribu hiyo, maana hutaweza kupiga magoti na kichwa yako uingize kwa magoti. Hata najaribu kudemonstrate hapa na upige kuingia. Kama uko na kitambi sahau. So hapo lazima uwe umeweka kukula kando, starehe kando, ili utafute Mungu. Sema amen.
Amen.
Hebu inua mkono, sema mwaka huu nitatafuta Mungu.
Mwaka huu nitatafuta Mungu.
Sema Baba, nipe neema ya Elijah ya kupanda milimani kutafuta uso wako.
Baba, nipe neema kama ya Elijah ya kupanda milimani kutafuta uso wako.
Nakataa kufinyiliwa.
Nakataa kufinyiliwa.
Sema yeye, pigia Yesu shangwe na vigelegele.
Yes.
Endelea.
Kisha akamwambia mtumishi wake,
Kisha akamwambia mtumishi wake,
sasa nenda utazame upande wa baharini.
sasa nenda utazame upande wa baharini.
Mtumishi akaenda akatazama, kisha akarudi akasema, hamna kitu.
Mtumishi akaenda akatazama, akarudi akaambia Elijah, hakuna wingu hata moja. Fika hapo. Hebu imagine mwanaume anayesikia sauti ya mvua, hakuna wingu hata moja, na anasikia sauti ya. Kuanzia leo anza kusikia sauti.
Amen.
Sauti inakuambia hiyo harusi Mungu anaweza kukushika mkono na ifanikiwe.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Unajua kuna kijana alikuwa naye hapa kwa kanisa, akasimama kwa wanarika akawatangazia akawaambia, mimi naona giza. Hii maneno ya harusi iko na mitaratara mingi, hiyo mipangilio, sijui upeleke mbuzi tatu Ukambani, kama ni Uluyani sijui upatafute ng'ombe, kama ni huko kwa Wakikuyu sijui kondoo mnono. Akasema hiyo mipangilio yeye hana. Ndanda ako hapa, nini ingine? Ni woga, ni noga. You see now, it is simple as that. Hebu inua mkono, sema Bwana Yesu, kwa jina la Yesu naomba unipe neema.
Bwana Yesu, kwa jina la Yesu, naomba unipe neema.
Wengine wakikula nitafute uso wako, wengine wakisherekea nikae kwa njia zako, wengine wakifanya maovu nikae kwa njia zako.
Kila uso wako, kila kisherekea
Inua mkono, sema kama Elijah nikae kwa njia za Bwana.
kwa njia za Bwana.
Ukikaa kwa njia za Bwana utasikia vitu wengine hawasikii.
Amen.
Wengine wakisema hakuna njia, wewe utaambiwa kuna njia.
Amen.
Wengine wakiambiwa, wakisema iwezekani, wewe utasikia sauti inakwambia inawezekana.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Rudia hiyo mstari tena.
Kisha akamwambia mtumishi wake, sasa nenda utazame upande wa baharini.
Kisha akamwambia mtumishi wake, sasa nenda utazame upande wa baharini.
Mtumishi akaenda akatazama.
Mtumishi akaenda akatazama,
Kisha akarudi akasema, hamna kitu.
kisha akarudi akasema hakuna wingu. Na mwanaume kichwa iko wapi? Katikati ya magoti, amepiga magoti, ako pale. Ripoti inayokuja hakuna kitu. Elijah was strong in the Lord. Finally, brethren, Be strong in the Lord.
In the Lord. Amen.
Hata ukiomba uambiwa hakuna kitu, usivunjike moyo, endelea kutafuta uso wa Bwana. Inua mkono, sema hata kama haifanyiki leo, itafanyika kesho.
Fanyike leo.
Hata kama kesho haitafanyika, itafanyika kesho kutwa.
Fanyika kesho.
Kataa kuvunjika moyo, kataa kuonewa, sema yes.
Amen. Yes.
Akaletewa ripoti, akaambiwa,
Eliya akamwambia nenda tena mara saba.
akamwambia sasa sina haraka, nitakutuma mara 7. Kwa hivyo sasa ni mara ya pili, enda mara, ngoja kidogo niombe. Akaweka kichwa tena katikati ya magoti, akapiga magoti. Nimewaambia watu wako na kitambi wasijaribu, don't try this at home. Kichwa akaweka katikati ya miguu. Hapo hata sitaki kuinama, naweza leta shida ingine. Kanisa la Yesu Kristo, sikia maneno haya, yakamate na uyaelewe. Hivi ndivyo neno la Bwana linasema. Mara ya pili, na ameambiwa hakuna wingu, hakuvunjwa na ripoti ameletewa.
Yes.
Usivunjwe mioyo na ripoti za wanadamu.
Yes. Yes.
Wanadamu wataongea, hakuna siku wanadamu hawataongea. Watakuambia iwezekani, watakuzima moyo, watakuvunja moyo, lakini be strong in the Lord.
Amen.
Finally, brethren, be strong in the Lord.
Amen.
Be strong in prayers. Be strong in righteousness. Inua mkono, sema nakataa kuvunjika moyo.
Shika moyo.
Sema amen.
Amen.
Watu wanaovunjika moyo kwa kanisa hakuna mahali wanaenda. Unakuta mtu ameokoka, ameambiwa maombi inafanya kazi, anakuja rima kata kuzateleka robo zata. Hata kuna wale wana nimeona Nigeria. Anakuja mbili siku mbili tatu, anapiga nduru, inakataa kufanya. Unasikia wanasema kwa njia, akienda nyumbani it don't work. Hata anaambiwa na wengine it will not work. Hata wengine wakwambia it will not work. Hata wewe usikie uko ndani it will not work. Inua mkono mwambie Mungu, mimi sijui vile Elijah alikuwa, lakini nitaendelea mpaka nione mkono wako. Nitaendelea mpaka mahali hakuna njia, nipewe njia. Nitaendelea. Sema ye.
Yes.
Watu wengi wamevunjwa mioyo na TikTok. Maneno yanayonenwa pale ukiyasikia hautaenda mbali. Lakini mimi ninataka nikuambie, tafuta kusikia sauti ya Mungu, tafuta ule anafunza maandiko, tafuta wale wanaku encourage, those who are encouraging you, watu wanaokuvunja moyo. Maandiko inasema kitabu ya Psalms, na ndukekale sikaloni sialade, na usikae kwa vikao ya wale waovu, maana watakufanya kuwa.
Waovu.
Hao wanaosema maombi kitu gani? Hao wanaoshambulia maombi, hata usipende maneno yao yaingie kwa masikio yako. Masikio yako iingie vitu vitakatifu, ili uanze kusikia sauti wengine hawasikii. Maandiko inasema Elijah, hebu tusome. Tumefika wapi?
Tunamalizia hapo.
Oh, tulikuwa mara 7.
Yeah.
Soma tena hiyo mara 7.
Eliya akamwambia nenda tena mara saba.
Elijah ameletewa ripoti akaambiwa hakuna wingu, hakuna mvua. Anaombea mvua, akaletewa ripoti akaambiwa hakuna wingu. Akamwambia nitakutuma mara 7. Kwa hivyo usinifunje moyo. Sema amen.
Amen.
Kila saa unaomba, hata waleta ripoti mbaya, waambie ninajua, enda tena. Mara ya pili akaenda, akaleta ripoti hakuna wingu. Mara ya tatu akaenda. Inua mkono sema hata mara ya tatu sitavunjika moyo.
Hata mara ya tatu. Shika moyo.
Nakataa kuvunjwa moyo.
Shika moyo.
Finally brethren, be strong in the Lord.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Maandiko inasema akaleta ripoti. Unajua mara ya nne ni kama huyu jamaa hata akitumwa. Mara ya kwanza alipotumwa alikimbia aone mawingu. Mara ya pili akakimbia. Mara ya tatu akakimbia. Ya nne akaenda pole pole, unanichosha wewe. Ni mvua gani inanyesha? Tuko na 3 years bila mvua. 3 years and a half kukiwa kumekauka. Ni mvua gani hiyo unanituma niangalie? So mara ya nne naona alienda pole pole. Ya tano akajisukuma, maana ni mfanyikazi tu lazima ati. Ya sita akajisukuma. Ndio kwa mwambie hata kwa maombi lazimisha hiyo maombi.
Kwa maombi lazisha.
Jisukume, jisukume. Kuna saa utaamuka, maombi inakataa. Lazimisha maombi. Inua mkono sema kuanzia leo, the kingdom of God servant Violence and violence will take it by force.
Kuanzia leo.
2024, we will take it by force.
Amen.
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 Somebody shout hallelujah.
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 Mara ya sita akaenda kamwambia mtumishi wa Mungu,
Hamna kitu.
mimi nikitaka nikuadvise, toa kichwa kwa magoti. Jaribu style nyingine ya kuinua mikono kama Musa. Elijah hakuvunjwa moyo. Mara ya saba akamwambia enda. Mara ya saba sasa tusome.
Mara ya saba.
Mara ya saba, kila mtu aseme mara ya saba.
Mara ya saba.
Ndio ukialia karibu na mwambie kuna mara ya saba.
Mara ya saba.
Chochote unaojikaza, unaweka biashara inaanguka. Unajipanga mwaka mzima, ukijipanga unaweka ingine inaanguka, unajipanga tena unaweka ingine.
Amen. Amen. Okay.
Mzee anachukua pesa analewa zote, unajipanga tena unaweka ingine. Watu wa kwenu wanakusengenya, unaweka ingine, mtu anagojeka, unaweka ingine. Mara ya saba. Kila mtu maishani yako na mara ya saba.
Amen.
Maandiko inasema Naamani alijichopya kwa mto Yordani, mara ya saba yake ilipofika ngozi ikageuka ikawa ya mtoto.
Hallelujah. Hallelujah.
Kila mtu ako na mara ya saba. Mara ya saba, waliokataa kukusalimia watakusalimia na heshima.
Yes.
Sema yeye. Inua mkono, sema mara ya saba, mara ya saba, mara ya saba.
Mara ya saba. Mara ya saba. Yes.
Sema amen.
Amen.
Somebody shout hallelujah.
Hallelujah.
Wapenda, maandiko inasema Mungu aliumba kila kitu, lakini siku ya saba akastarehe. Mara ya saba utastarehe. Mara ya saba utang'ang'ana tena.
Amen.
Mara ya saba hautang'ang'ana tena.
Amen.
Mara ya saba Elijah, soma.
Mara ya saba huyo mtumishi akarudi akasema, naona wingu ndogo kama mkono wa mtu linatoka baharini.
Ya. Akarudi akasema, oh my God. Mara ya saba kuna vitu zitatokezea.
Amen.
Mara ya saba kuna opportunities zitatokezea.
Amen.
Mara ya saba kuna promotions zitatokezea.
Amen.
Mara ya saba kuna mvua ya baraka itatokezea.
Amen.
Mara ya saba kuna milango itafunguka.
Amen.
Mara ya saba ukame utaondoka. Mara ya saba kuna vitu zitafanyika.
Amen.
Kataa kuvunjika moyo. Mara ya saba kuna neema inaachiliwa.
Amen.
Pokea hiyo neema.
Receive it.
Sema amen.
Amen.
Saizi huenda kuna watu wanatamani maisha ya Mutiso. Ni vile nilifika mara ya saba na bado naendelea. Sema amen.
Amen.
Alafu naona mtu anakuja Bible Sunday mara mbili tatu. Mimi since 1997 every Tuesday and Thursday kwa nyumba ya Bwana nimepatikana. Si unakujanga hapa Tuesday unanipata? Ilianza 1997. Every Tuesday and Thursday. Na wewe unataka sasa miracle. Hii mwaka yote nimeenda Bible Sunday na hakuna kitu imefanyika. One year. Ngeukia mtu mwambie mara ya saba.
Mara ya saba.
Inua mkono sema Baba, naomba mara ya saba kuwe na utofauti.
Baba, naomba mara saba yangu kuwe na utofauti.
Sema amen.
Amen.
Nani mwingine anajua mara ya saba? Uko na ufunuo ya mara ya saba? Mara ya saba? Yeah. Hamsomangi Bible? Eh? Enoch? Nini? Eh? Thank you. Thank you. Mara ya saba. Mtoto aliyetoka kwa funerals za generation ya Adam na Hawa. Enoch was the seventh person kutoka Abraham, kutoka Adam wakizana. Adam akazaa Abeli. Mnajua hapo ilikatika, maana Abeli alikufa, Kaini akaenda na shetani. So pale Adam akazaa Seti. Kutoka Adam mpaka Enoch alikuwa mwana wa saba, generation ya alikuwa mtu wa saba. Na mtu wa saba aliyezaliwa hakuzaliwa kama Kaini ambaye analeta ushetani. Alizaliwa mtoto, alitembea na Mungu. Mara ya saba kukazaliwa mtoto anayetembea na Mungu, hakuwa na kifo, akaingia mbinguni. Akakataa kurudi tena. Wakatembezwa mbinguni, akatembezwa, akatembezwa. Waika nikalala. Malaika wanakanda pale. Ndio Enoch alionyeshwa mpaka wale malaika mahali wamefungiwa. Malaika walio lala na wasichana. Genesis. Maandiko inasema malaika wakalala na wasichana maana walikuwa warembo. So wandugu, mutake wasichana wakiwa warembo. Kama malaika wanachanganyikiwa, make sure. Take, hallelujah. Take caution. Be warned. Ingine be threatened. Ingine. Ingine be aware. Thank you. Ingine be careful. Ingine be afraid. Ingine be cautious. Ingine be careful for nothing. Nilikuwa nangojea hiyo maana kwa maandiko. Brethren, be careful for nothing. Onaka uthechoke, be careful for nothing. Kwa hivyo tu, you be careful for nothing. Sema amen.
Amen.
So the first Adam kutoka kwake Enoch mtu wa saba hakuwa wa kawaida. Inua mkono sema kuanzia leo ninatambua namba saba si ya kawaida. Kuanzia leo nitaendelea. Sema yes. Kataa kuvunjika moyo.
Nataka kuvunjika moyo.
Nani mwingine ako na namba saba? 70 times 7. Israeli walikaa mateka 70 years wakiwa katika nchi ya Babylon. 70 years. Don't joke with the numbers. Mungu alipoiandika pale siku ya kwanza akaumba, siku ya pili, siku ya tatu, kuna kile ilimaanisha. Sema amen.
Nilikuwa na hesabu hiyo lakini sitaki kuambia hiyo maana nitakanganya wengine. Maana nimesomea juu ya hizo vitu. I'm very learned. Nimesomea mpaka siku. Nimeisomea.
Kuzunguka ukuta wa Yordani.
Kuzunguka. Thank you. Kamata A5. Kuta ya Jericho ilizunguka siku ngapi? Na mbona mnang'eja hivi mnaniangalia, kwani mnasoma Bible gani? Hebu inua mkono sema nataka revelation. Kuanzia leo nitasoma maandiko. Soma maandiko ujue kila kitu. 7 time walimzunguka Jericho, kuta zilikuwa kubwa, hakuna mtu angeingia, hakuna mtu angetoka. Lakini mara ya saba aliyetaka kutoka alitoka, aliyetaka kuingia aliingia. Mara ya saba mali ulizuiwa utapenya. Pokea hiyo neema. Sema yes. Lazima usome Bible, kuwe na Bible. Sasa ningeuliza maneno na mtu amekufia na huko unaniambia hata vile alichukuliwa, hata utaniambia hiyo ndege ni mafuta iliisha, utaniambia vitu nyingi sana. Unachukua gazeti unasoma yote, unaenda huko nyumba mpaka wale wanafanywa auction, unajua kuna mtu anafanywa auction, na ukichukua Bible unaanza kulala Bible. Ukianza kuomba unaanza ile uzito unasikia, unazikwa na uzito fulani. Hiyo uzito unakujaga zaidi unaanza kuomba. That is what we call demon. Hiyo unachukua Biblia unaanza kusoma maandiko unasikia uzito. That is what we call demon. Acha kuibatiza. Vile nimechoka, hujachoka? Weka bro sinema hapo uone hujachoka. Usikie sijui wote. Unaona usingizi umeisha na yes, yes, yes. Unaona? Maana mashetani imeshikania na mashetani. Hebu inua mkono sema kwa jina la Yesu. Nakataa kunyanyaswa. Kila saa ninaomba roho ya uzito naikataa. Sema fire. Pigia Yesu shangwe na vigelegele. Mungu wa majeshi awabariki na watende mema. Simama kwa miguu yako. Tutaendelea hapo sasa mahali tumefika kuna ujumbe mwingi sana. Amen. Kitabu tunasoma Bible. Soma Bible. Mara saba. Na sasa hivi kusoma Bible kumekuwa rahisi sana. Unaenda tu pale unasema 7. Na una just Google, you search inakuletea 7 zote. Unazisoma, unazisoma kwa Bible 7 zote, unazisoma 7 zote. 7 zote inakuletea. Kuna mahali pengine ilikuwa saba. Unaona sasa umeanza kuachiliwa.